Hali gani popote ulipo, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha JAHARA kinachokujia mara baada ya kupata sehemu ya Yasemavyo Magazeti, ambapo mwenzangu Aclay Mkumbata alikuwa hapa kukujuza yale yaliyojiri kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Silvano Kaera, na leo tunaye hapa Melness Kisenge, yeye ni mwanasheria na akiwa hapa anawakilisha TANLAP kwa maana ya mtandao wa watoa ushauri wa kisheria. Mada kuu ni ukatili wa kijinsia katika jamii, hasa kwa kuanzia kwenye ngazi ya familia, na huko ndiko tutakakojikita zaidi katika mada yetu kwa siku hii ya leo. Kama tunavyofahamu, ukatili wa kijinsia kwa sasa imekuwa matukio ambayo yanatokea mara kwa mara. Leo hii swala la mtoto kuchomwa moto kisa amedokoa nyama limekuwa kawaida sana kwenye familia. Swala la baba kumpiga mtoto anayemlea au baba kumlawiti mtoto anayemlea limekuwa kawaida sana. Baba kumpiga mama, mama kumjeruhi mwanaume na kupelekea kupoteza uhai mmojawapo ni matukio ambayo yamekuwa ya kawaida sana. Sasa tunatokaje huko? Na ndio maana tukasema tumwalike Melness, yeye kama mwanasheria, huku akiendelea kutukumbusha mambo ya kufanya ili kuweza kuepukana na haya masuala ya ukatili wa kijinsia ambayo yamekuwa yakiacha huzuni kubwa katika ngazi ya jamii. Basi mgeni wetu ashafika. Mary, habari yako?
Ni njema kabisa, habari za asubuhi.
Sawa, salama kabisa. Na kwa kuanza tu, labda tunaposema ukatili wa kijinsia, hii ina tafsiri gani hasa?
Mm. Okay. Tunaposema ukatili wa kijinsia ni vile vitendo vyote ambavyo anafanyiwa mtu kwa nia ya kumdhuru ama kumjeruhi ama vyovyote, lakini huwe una nia kabisa ya kumdhuru na kumfanyia vitu ambavyo vitamletea yeye mashaka, iwe kiafya, kimwili, kisaikolojia, vyovyote vile, lakini anaenda kudhurika na kile kitendo ambacho unamfanyia.
Sawa, tunazungumzia ukatili kwenye ngazi ya familia.
Ndio.
Huku ndio msingi wa malezi, ndio msingi wa kila kitu.
Mm.
Pengine ni aina gani ya ukatili ambao umekuwa ukitokea katika ngazi hii ya familia?
Kwenye ngazi ya kifamilia tuna ukatili wa kimwili, tumekuwa tukishuhudia vipigo sana sana sana, lakini ukatili wa kingono tumekuwa tunaona watoto wanabakwa, wanalawitiwa na watu ambao ni wanafamilia, mjomba, kaka, baba. Lakini tumeona wanawake wanaumiza waume zao, wanaume wanaumiza wake zao, vipigo vingi. Lakini ukatili wa kisaikolojia umekuwa ukitokea, sheria kali zile, mwanaume anamwekea mwanamke sheria kali, hamna kwenda kazini, acha hiyo kazi tufanye biashara. Wakati ameolewa akiwa na yeye ana mipango yake na malengo yake, lakini pia mwanamke kumpangia mume masharti ambayo ni zaidi ya kile ambacho ni ule wali halisi ama ubinadamu. Kwa hiyo huo ni ukatili wa kisaikolojia, lakini kuna ukatili wa kiafya pia umekuwa ukitokea, matumizi ya njia za uzazi. Mwanaume anataka hiki, mwanamke anataka watoto watatu, anataka watoto watano, mwisho wa siku wanavurugana pale.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni aina za ukatili ambazo tumekuwa tukiziona majumbani.
Sawa, watoto wamekuwa wakiathirika sana.
Naam.
Unadhani hasa wapi jamii inakosea?
Jamii kwanza inakosea kwenye kuwaweka watoto kwenye ugomvi wa mama na baba. Hapo kwanza tunakosea, hicho ni kitu cha kwanza tunachokosea, kwamba tunapo sisi tunaona tumeshindwana, watoto nao wanahusika wakiwa wa kwanza. Kwa hiyo kabla mke na mume hawajaamua wao, pengine wao wameuzoea ule ukatili ama wameliona ni swala la kawaida kwao, lakini kabla ya mjaamua tunaachana vipi, maana ndoa zimetofautiana, kuna wengine wanaachana kwa amani, kuna wengine nafungwa mbinguni na duniani, kuna wengine ndoa za wake wengi. Kwa hiyo inawezekana ikafika pale mahali mkaona haiwezekani, lakini cha kwanza ni kuangalia watoto kabla mjaamua tunaachana vipi.
Yeah.
Kipengele cha kwanza kiwe hawa watoto tunafanyaje. Sasa tunapoongelea hiyo, maana kwamba tutaita sheria iingilie kati pale katika kuliangalia, lakini hasa hasa wanajamii, elimu kwa wanajamii.
Yeah. Yeah.
Lakini tunapokosea tena jamii inakosea wapi? Kwenye kutojua elimu ya, kutokuwa na elimu ya usuluhishi wa migogoro. Namna ambavyo mke na mume wanaweza wakasuluhisha, baba na mama watoto wanaweza wakakaa wakasuluhisha mgogoro wao.
Yeah.
Wajomba, ukoo zikaingilia, kwa sababu migogoro ina suluhisho, lakini kwa sababu hatujui labda namna ya kusuluhisha, ndio maana tumeshaongea sana, tumeshasuluhisha sana, mimi sitaki tena.
Yeah. Yeah. Watu baada ya kusuluhisha wanachochea.
Kumbe baada ya kusuluhisha nachochea, maana mwanamke anasema a, Mimi walininyanyasa kwanza, walinitukana.
Eh. Yeah.
Unakuta sasa kwenye kikao cha usuluhishi tena wanapigana ndugu kwa ndugu, ama wanaita upande mmoja, labda upande wa mwingine haupo.
Yeah. Yeah.
Sasa siwezi kusuluhishwa mimi na upande mmoja. Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunakosea kwenye kuingiza watoto, lakini tunakosea kwenye kutojua namna ya kusuluhisha migogoro yetu sisi wenyewe.
Mm.
Mgogoro kati ya mke na mume na familia, lakini mgogoro binafsi. Tunapoongelea migogoro, kuna migogoro binafsi pia.
Yeah.
Kwa hiyo namna ya kusuluhisha migogoro wangu mimi binafsi, nikajua kwamba huu mgogoro kabla hata sijausuluhisha na mwenza wangu, naweza kuusuluhisha mimi mwenyewe kwa kuangalia nafaidika nini na huu mgogoro, napoteza nini na huu mgogoro, nini kitatokea madhara ya huu mgogoro.
Yeah.
Kwa hiyo ukisuluhisha wewe mwenyewe pia na yenyewe ni njia sahihi.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vitatu vya muhimu: kusuluhisha mgogoro binafsi, kusuluhisha migogoro na familia ama na mume na mke, lakini kutoingiza watoto kwenye ugomvi.
Yeah. Kwa sasa haya matukio yamekuwa, yani haipiti wiki tunasikia matukio mawili, matatu, moja.
Jipya.
Yani hakuna siku ambayo unakosa kusikia matukio, aidha mtoto, aidha baba, aidha mama. Mmoja anakuwa mwathirika wa matukio haya. Pengine ukipima kwenye hali ya uelewa wa jamii kwa sasa, unadhani jamii ina uelewa wa kutosha kuhusiana na haya matukio ya ukatili wa kijinsia?
Jamii haijapata uelewa wa kutosha. Unajua ni kwa nini jamii haipati uelewa wa kutosha?
Yeah.
Ni kwa sababu linatokea fulani kamuua mke wake ama mke kamuua mtoto wake, sijui ikitokea tunalisikia pale pale kwenye vyombo vya habari, baadaye hatujui limeishia wapi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo linapoa, alafu baadaye tena tunasikia lingine, jamani, tunachukua data, takwimu zinaendelea kuwa kubwa kila siku. Kwa hiyo mwisho wa siku jamii haioni madhara ya huyu aliyefanya, haioni watoto wameelekea wapi. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, mama kamuua baba ama mama, ama kitokea kifo cha hawa watu wawili, mke na mume, hatujui watoto hawa wanaenda wapi.
Mm.
Unajua baba amekufa ama amekufa mmoja, labda mke kaenda jela, si ndo aliyebaki?
Yeah.
Wao wanasema tumalizane, tutabadilishana vyumba vya serikali, mmoja aende mochwari, mwingine, wao wanatambiana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini mmoja akienda jela, mwingine akaenda mochwari, sawa. Sasa hatupati feedback huku, matokeo kwamba waliwacha watoto watatu.
Mm.
Hawa watoto hawa wameenda wapi? Maana baba yuko jela, mama amezikwa.
Mm.
Sasa hawa watoto watatu ambao waliachwa pengine wana umri mdogo, wote walikuwa primary.
Yeah.
Nini kimetokea? Hatujui. Lakini pengine ingekuwa kuna hiyo awareness ambayo tunaitengeneza katika kujua matukio. Hii mitandao ya kijamii inayoweka kila siku matukio, amepigwa, ameuawa, amefanyaje? Tukajua jamani, unajua aliyeuawa mwaka juzi, watoto wake wanahangaika hivi, labda wako kituo cha fulani cha kulelea yatima. Labda ndugu walikuja wakachukua mali zote, maana nao ni ukatili.
Yeah.
Wakasema tutawatunza, lakini unapokuja kuwatunza, labda mimi hawa walikuwa na mali nyingi, labda ama na uwezo wa kiuchumi, labda wanasomesha watoto wao shule ya kulipia kama shule labda hivi, lakini akiwachukua mimi siwezi nikasema nitawachukua alafu niendelee kuwasomesha hivi wakati wa kwangu. Kwa hiyo itabidi mali zile nizigawanye yote na za kwangu na nini vyote viende zao. Kwa hiyo kuna mambo yako.
Mm.
Kwa hiyo hivi ingekuwa inarudi tena kwenye jamii, tunaelezewa madhara, ingekuwa zaidi.
Mm.
Lakini tunaelezewa madhara ya kitendo, lakini sio madhara ya baadaye ambayo yanatokea kwa watoto, yanatokea kwenye hizo mali zilienda wapi, ilikuwaje. Pengine unajua wengine tunajifunza kwa kuona.
Naam.
Tungeweza kuona kilichotokea na madhara yake, mtu ungeweza kushtuka na kuacha.
Yeah. Yeah. Sawa, tunazungumzia vifo vinavyotokana na matukio ya ukatili wa kijinsia. Tunazungumzia aina ya ulemavu ambao watoto au baba au mama anapata kutokana na matukio ya ukatili wa kijinsia. Wadau wanafanya kazi yao ipasavyo, wadau na mamlaka husika katika kuhakikisha wanapambana na haya matukio, kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu binafsi sasa huu, mimi ninaona jitihada zipo, lakini tuna safari ndefu.
Yeah. Mm. Mm.
Tuna safari ndefu ya kubadilisha sheria.
Mm.
Sheria ikawa kali zaidi. Kwa mfano, sheria ya ndoa imezuia ugomvi, kupigana, kumdhuru mume, kumdhuru mke ama mke kumdhuru mume.
Mm.
Lakini imesema ni kosa.
Mm.
Imeishia hapo, ni kosa.
Mm.
Sasa hatujui likishatokea hili kosa nini kinafuata.
Nini kinafuata?
Ni kosa, lakini adhabu yake ni nini?
Yeah. Yeah.
Na wamepewa wangapi?
Mm.
Kwa hiyo imeishia hapo. Kwa hiyo inatakiwa hata sheria hizi, kwa sababu ni kitu kimekuja kwenye jamii upya, sheria pia zibadilishwe, ziyaweke haya makosa kwenye sheria za makosa ama ya jinai, lakini zitoe adhabu ambayo itakuwa inajulikana kwamba Tunapigana hapa, lakini kitakachotokea ni hiki.
Mm. Mm.
Kwamba naweza nikasema amenipiga. Akiwa amenipiga liwepo tujue kabisa amekupiga, ni vigezo ni vipi, viashiria zile elements ni zipi, na ili ni kosa na ni adhabu kiasi gani.
Mm.
Lakini elimu haijakuwa kubwa. Elimu kwa sababu unajua inaingiliana na mila na desturi.
Mm.
Kuna wengine ambao wanasema kupigwa ni kawaida.
Ni kawaida.
Ehe, kwa hiyo ile mila na desturi. Sasa mtu mwingine anasema mimi ni kabila fulani, huku kwetu ni kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo hata wanawake wengine anakosa kusema kwa sababu ni sehemu na ndo mwanaume aliyempata.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mke wa kabila fulani anaolewa kwa sababu tumechanganyikana sasa hivi, anaolewa na hiyo kabila nyingine ambayo pengine huko.
Yeah.
Kwa hiyo tukija kukutana pale unakuta mimi siwezi umeolewa na yule mzoee tu. Sasa hivi tunafundishana kwamba msome mume wako muelewe, ama msome mke wako muelewe.
Yeah.
Sasa nikimuelewa nafanyaje? Sasa yeye ndo alivyo sasa.
Yeah.
Kinatokea nini? Mtu hawezi kukuambia toka.
Mm.
Mwisho wa siku inabidi upate watoto watatu, inabidi niendelee kuvumilia. Kwenye kuvumilia ndio hayo yanatokea.
Naam. Yeah.
Kwa hiyo pia elimu sahihi, kuwepo na mwongozo wa elimu sahihi ambayo itasaidia kutoka kwenye huku tulipo.
Mm. Yeah. Yeah.
Hizi elimu tunazopeana sisi, anayekuwa kaulemu kadogo anampa mwingine, huyu anamwambia vumilia kanisani ama msikitini wanakuambia vumilia. Huku nyumbani uvavumiliki.
Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku hasira zinakushika, unajua uvumilivu wa muda mrefu.
Ndio.
Mwisho wa siku hujaamua, lakini unashangaa umeshika kilichoko kwa karibu, ameondoka.
Unadhani mila na desturi inaweza ikawa ni chanzo cha kuleta ugumu wa kupunguza matukio ya ukatili wa kijinsia?
Kuna mila na desturi zinaleta ugumu. Zinaleta ugumu kwa sababu kuna hatua, yani kama ilivyo kwamba mwanamke, hata sheria ya ndoa bado iko hivyo kwamba kuna kifungu kinasema mwanamke anatakiwa awe na, mwanamume anatakiwa kumtunza mwanamke. Lakini akishindwa, pengine ana ugonjwa wa akili ama ana kutojiweza kwa afya, ndo mwanamke unaweza ukatunza. Kwa hiyo unakuta hapo ni sheria lakini imetolewa kwenye mila na desturi ya mwanamume anatunza mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo hapo napo kuna ukatili kwamba mwanamke kwanza inaleta uvivu, yani najua na mume wangu ndo ana haki ya kunitunza.
Yeah.
Sasa kwa nini hawe na haki ya kunitunza mimi nisiwe na haki ya kumtunza?
Mm.
Kwa hiyo ikiwa sawa kwamba okay, hapa mke anaweza akamtunza mume na mume anaweza akamtunza mke, tunaleta vyote mezani tunagawana. Ndo hata hii ya 50 kwa 50 inaweza ikaenda sawa, lakini 50 kwa 50 pia inakuwa ni ngumu kwa sababu bado mwanaume anaendelea kutoa zaidi.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo na mke akitoa anaona kabisa kwamba sio jukumu langu, ila nafanya kwa sababu mume wangu hawezi.
Yeah.
Sasa unajua kitu hawezi, yani siwezi, maana kwamba nimesaidia sana.
Hawezi. Yeah. Yeah.
Kwa hata nikienda nimemsaidia sana huyu, nimemtunza sana huyu, wakati ilikuwa ni sehemu ya majukumu yangu.
Yeah.
Nalipia ada watoto wote, lakini ni wa kwangu.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo mila na desturi, sheria vinatakiwa kubadilika.
Yeah.
Yeah.
Sasa tunatokaje huku ili kuondokana na haya matukio ya ukatili wa kijinsia?
Kwanza ni kuweka uelewa, tunasema kupaza sauti, yani kuhakikisha tunapaza sauti kubwa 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 ili watu waelewe kwanza dhana ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu kuna hata na ili misconception, kuna mtu tumeibeba tofauti.
Mm. Mm. Yeah.
Yani ukimuuliza mwanamke, mwanamume ukatili wa kijinsia ni nini na mwanamke ukatili wa kijinsia ni nini, walioko kwenye ndoa wanajibu vitu viwili tofauti.
Mm.
Kwa hiyo ile kwamba tujue ukatili wa kijinsia ni nini na unatokea kwenye mazingira yapi.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kwa upande wa sisi kama wanajamii, kabla ya serikali, sisi wanajamii tujue kabisa kwamba madhara yanarudi kwetu sisi. Yani mimi nikigombana na mume wangu, watoto wanaona, mwisho wa siku natengeneza watoto wenye ugomvi, watoto ambao ama wanaoweza nao kuwa na kubeba hivyo watatokana wamebeba vipi, lakini walio wengi wanaenda kubeba navyo kwenda nao wanaenda kuwa wanandoa, nao watawazaa wanandoa pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho kinaendeleza na miaka 100 tutakuwa nacho. Kwa hiyo sisi wanajamii tujue kabisa kwamba natengeneza mtoto ambaye haendi kutengeneza hiyo ukatili wa kijinsia.
Okay.
Kwa hiyo mimi mwenyewe natengeneza watoto wangu katika hali inayotakiwa. Lakini upande wa serikali sasa tuende kwenye kubadilisha sheria ili ziendane na hali halisi.
Mm. Mabadiliko ya sheria. Okay.
Kwa sababu tusipozibadilisha hizi sheria, maana yake kwamba tutaendelea hivyo hivyo hivyo. Kama ni sheria ya mila, tuangalie zile ambazo zinaweza.
Yeah.
Kama ilikuwa imetungwa sheria mwaka 71, tuone kabisa kwamba mazingira 2003 haiwezi kulingana na ya 71.
Mm.
Ya, lakini mahakama wakati zinatatua hii migogoro ya familia iangalie sasa Kwamba huwezi kuichukulia kama kesi ya kawaida ambayo mtu ametoka familia yake moja na familia yake nyingine. Hii ni kwamba ukiwaondoa wote hapa, watoto wako wapi? Kwa hiyo kwa mfano kama ile ulitolea la huyu anafungwa, huyu amefariki, mahakama inatakiwa iseme neno kwa sababu yenyewe kama ni polisi wameshamaliza kazi yao, wameshakamata. Lakini nyinyi mahakama ambao mnajiuliza hivi kulikuwa na watoto, kwa sababu si mwenendo utakuwa unaonyesha kulikuwa na watoto watatu.
Mm. Yeah.
Mahakama iulize, jamani, watoto watatu wako wapi? Umeona wameenda wapi? Wamekaaje? Ni vitu ambavyo wanaweza na wao wakasaidia kwenye uamuzi wa kesi, lakini ikaleta sasa impact kwenye serikali kwenye kubadilisha hizi sheria, kwa sababu wao ndo wanakutana na watoto walikuwa wapi, kesi inakuwa imeongea kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo wao wajaji, hakimu pale anaweza kusema hivi hapa hawa watoto okay, ngoja niongelee na kuhusu hawa watoto, ama na wao wakatoa wakaweka wakachochea serikali katika kubadilisha sheria, kuangalia na watoto wanaobaki watatunzwaje, itakuwaje na vitu kama hivyo.
Mm.
Tusiishie hapo kwenye kufunga, kufanyaje.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku tunatoka na kwamba mabadiliko ya sheria ndio itakuwa mwarobaini.
Huo ni mwarobaini.
Yeah.
Huo ni mwarobaini wa kwanza, kwa sababu sheria, unajua binadamu bila sheria ni kazi.
Yeah.
Kwa hiyo sheria ni mwarobaini, sheria za maadili. Kwa hiyo sheria zote ambazo zinaongelea maadili zote zibadilishwe ili ziendane na hali halisi ya sasa hivi.
Sawa, mimi nakushukuru sana Mary.
Asante sana, nashukuru sana.
Sawa, mtazamaji ni Marynes Kisenge, mwanasheria akiwa hapa anawakilisha TANLAP kwa maana ya mtandao wa watoa ushauri wa kisheria. Tulikuwa tunazungumza hapa ukatili wa kijinsia ngazi ya jamii, hasa kwenye familia ambapo imekuwa na athari kubwa kwa watoto, wanawake na hata wanaume wenyewe wamekuwa wakiathirika na matukio ya ukatili wa kijinsia. Kikubwa ni mabadiliko ya sheria kama tulivyomsikia Marynes kwamba hii ndio itakuwa mwarobaini wa hii changamoto ya ukatili wa kijinsia katika jamii. Mimi sina la ziada, naitwa Silvano Kaela na kushukuru kwa kutufuatilia. Asante na kwaheri.